Wananchi Yanga Sports Club mara baada ya kupoteza mchezo wao dhidi ya MC Alger na kurejea nchini Tanzania, hii ni mara baada tu ya kufika nchini na kuanza maandalizi ya mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Sasa imeelezwa ama inaelezwa kwa kikosi hicho cha wananchi kinatarajiwa kuondoka kesho nchini saa 5 asubuhi kuanza safari ya kuelekea pale Lubumbashi DR Congo kwa ajili ya mchezo wa tatu wa makundi ya Africa Champions League dhidi ya TP Mazembe pale Congo. Inapatikana hii timu ya TP Mazembe ambao nao walikuwa wametoka kucheza mchezo wao na kupoteza mbele ya Al Hilal ambapo walifungwa mabao 2-1. Yanga wanaingia kwenye mchezo huu wakikutana na Mazembe ambao walitoka kupoteza, lakini pia Yanga nao wametoka kupoteza, hivyo wote unaweza kusema ni wamejeruhiwa, wanakwenda kuumana vilivyo katika uwanja wa ugenini Yanga Sports Club. Wananchi ambao kwa sasa hivi tayari wamekwisha kucheza mechi zao mbili. Baada ya kucheza mechi hizo mbili wamepoteza mechi zote, na huu ni mchezo wa tatu wa kombe ama ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo TP Mazembe dhidi ya Yanga. Mchezo huu utapigwa Disemba 14 stade pale TP Mazembe. Ni miongoni mwa michezo ambayo kila mmoja anangoja na kusubiri kwa hamu kubwa, na hii inatokana na namna gani ambavyo wananchi wamepanga kwenda kurejea katika nafasi nzuri, kwa sababu ukiangalia Mazembe alicheza mchezo wa kwanza nyumbani akatoa sare, lakini baada ya hapo yeye akacheza mchezo wa pili akafungwa. Yanga alicheza mchezo wa kwanza nyumbani akafungwa, ugenini akafungwa, na mechi hii hivyo anakwenda kutoa taswira kati ambaye hana alama hata moja kwa maana ya Yanga, huku Mazembe yeye akiwa anakwenda kuingia kwenye mchezo huu baada ya kutoa sare na kufungwa mchezo mwingine. Kwa hivyo kinachokwenda kutazamwa ama kinachokwenda kuangaliwa hapa ni namna gani timu hizi mbili Yanga pamoja na TP Mazembe zinakwenda kukutana kwenye uwanja huu ambapo Yanga wanakuwa ugenini. Tuambie maoni yako, naiona Yanga ikipata ushindi, ikipata matokeo kwenye mchezo huu kwa namna ambavyo ilipata kuishuhudia ikicheza kwenye mchezo wa mwisho licha ya kufungwa mabao 2-0.